Kwamba siku hizi mbili nitaongea kitabu cha Daniel na Ufunuo. Na toka siku ya kwanza nimekuambia ya kwamba hitaji kubwa la Tanzania na Afrika ni fundisho sahihi. Na kukaribisha sasa. Ujumbe wetu siku hizi zote mbili ni kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kurudi kwa Yesu mara ya pili. Na nimelipa nafasi kubwa somo hili kwa sababu ndiyo hitaji la sasa. Tunahitaji kujua ya kwamba Yesu anarudi. Napenda nikukaribishe unayenisikiliza, kaa karibu na Biblia yako, chukua daftari, chukua kalamu, andika. Nilikwambia pia nahubiri kitu tunaitwa teaching evangelism. Ninaweza kufanya uinjilisti pase, lakini shida watu wetu wanahitaji elimu. Swala la kumpenda Mungu, Mchungaji Mwakisyala, Watanzania wanampenda Mungu sana. Nimezunguka, nimeona kuna nchi bwana, Watanzania wanampenda Mungu sana, lakini tunakosa maarifa ya kweli ya Mungu. Madhehebu mengi ya Kikristo yalishajifia, ni magari yasiyo na injini, ni kusoma soma makaratasi tu yaliyopo basi. Baada ya dakika 5 Bwana akae nanyi, akae na roho yako, mnaachana, kila mtu hana kitu. Maana mwingine anasema akae nanyi, naye anapancha anasema akae na roho yako. Sasa mmeishia wapi? Hapana. Na nikisema hayo sisemi dhehebu la mtu. Hizo liturujia zimetungwa kabla Ukristo haujagawanyika. Kwa hiyo tafadhali, kama unataka kukosoa uje kishule, usije kimitaani. Maana vurugu zingine ni za watu kwa sababu ya ujinga, yani kutokujua. Hapana. Sasa naomba nichukue mstari mmoja tu uwe ni mstari wa ufunguo ambao tutatembea nao tukijifunza vitabu hivi viwili, Daniel na Ufunuo. Naomba tusimame na mstari wa 7, Ufunuo sura ya kwanza. Mstari wa 7, Ufunuo sura ya kwanza. Na wakati unafungua, naomba, ibada ya kesho ni maalum sana, na ninawakaribisha Wakristo wote. Na kwa sababu tuko kwenye matengenezo, kesho nitaongea historia ya kanisa yote toka mwaka 30 BK 30 mpaka hivi leo. Kila kitu kitawekwa wazi, hata na dhehebu lako hujui lilikotoka. Kesho naweka wazi kila kitu ili uelewe kabisa wapi Ukristo umeanzia matatizo na sasa tuko wapi na tufanye nini ili Yesu anaporudi atukute tuko tayari kwenda mbinguni. Naomba tusome. Naomba unifuate. Sema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Inua mkono wako wa kulia juu. My God. Funika macho yako. Mwokozi uliye hai milele, wewe ambaye ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, Siku ya saba leo meendelea kuwashirikisha watu wako njia ya uzima, wanaosikiliza redioni na walioko katika viwanja hivi na wanaosikia kupitia vipaza sauti. Naomba uwabariki watu wako, warudishie miaka iliyoharibika. Mbariki kila mmoja katika jina takatifu na kuu sana la Yesu, amen. Ndugu zangu, tunaishi siku za mwisho, tena sio za mwisho tu, ni mwishoni mwa siku za mwisho. Na nashukuru kwamba hatunazo falsafa za kijinga ambazo ziko Asia. Asia inakamatwa sana na falsafa zisizo na maana nyingi. Sisi hatunazo hizo. Kwa hiyo sihitaji sana kukupa sababu kwa nini lazima uamini Yesu atarudi. Ninazo sababu. Kwa sababu Watanzania tuko vizuri kwenye kuhusu Mungu, tuko vizuri, tuko vizuri, na ninakupa hongera. Uko vizuri, tuko vizuri Watanzania. Ni shida moja tu, elimu sahihi kuhusu Mungu. Lakini nataka nikutahadharishe, Yesu anarudi na yuko karibu kuliko mwanadamu anavyoweza kueleza. Mambo mengi sana tu tunayaona, hatuelewi yanatokea kwa nini, kwa sababu ya kukosa fundisho. Na bahati mbaya wachungaji tuliopo hapa, niwaombe sana, anzeni kwa upya kufundisha Danieli na Ufunuo. Tufundishe siku za mwisho sasa hivi, ili watu waweze kuelewa yanayotokea sasa hivi na nafasi ya hayo mambo katika unabii au neno la Mungu. Hakuna sasa linalotokea ambalo halitimizi maandiko. Kila kitu, kuanzia hali ya maisha, uharibifu, vyote tunaishi kwenye hatua za utimilifu wa unabii siku kwa siku, siku kwa siku. Sasa ili uweze kuelewa vizuri kuhusu somo la kurudi kwa Yesu, kuna mambo mawili makubwa unayotakiwa kuyaelewa, na sijui kama nitamudu kuyapa muhtasari yote. Jambo la kwanza linaitwa mpango wa Mungu wa unabii. Kwa lugha nyepesi, kalenda ya Mungu. Mungu ameiweka dunia kwenye kalenda. Wote tunafahamu kalenda. Ameiweka dunia kwenye kalenda. Na kibiblia dunia ina makundi matatu makubwa, na kila kundi lina kalenda yake. Naomba nikupe hizi kalenda. Ya kwanza inaitwa mpango wa Mungu wa unabii kwa mataifa, prophetic plan for the Gentiles. Mataifa ni kutoa taifa la Israel. Mataifa yote mengine kila yana kalenda, hakuna kitu kinatokea. Naomba tuelewe, Mungu ndiye anayetawaza mpaka wafalme wa dunia.
Hakuna mfalme awe mzuri awe mbaya aliyejiweka mwenyewe, hayupo. Na kila mfalme Mungu anamweka kwa makusudi yake. Wako wafalme wabaya sana kwenye Biblia, lakini Mungu aliwaweka wafalme kama Nebukadneza, mkatili, mgumu, lakini Mungu anamwita nani? Mtumishi wangu. Kwa hiyo ni lazima tuelewe, na mpango wa Mungu kwa mataifa ndio unaotupa tawala kuu au falme kuu zilizosemwa na Mungu kwamba lazima zitokee. Falme zote lazima zitokee. Inatuonyesha sasa tuko ufalme gani, na tunatambua ya kwamba tuko ufalme wa mwisho. Nitakutajia falme kuu ambazo Mungu alisema zitatokea. Ziko 8 tu na tutazitaja zote. Hii inaitwa kalenda ya Mungu kwa mataifa. Ya pili ni mpango wa Mungu wa unabii kwa taifa la Israel, au kalenda ya Mungu kwa taifa la Israel. Kila mahali wanapopita Waisraeli wanapita kwenye ramani iliyochorwa na Mungu. Toka Mungu amwite Abraham miaka karibu 2000 kabla ya Yesu, akamzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akabarikiwa anapotoka Harani pale Panueli, akapewa jina jipya akaitwa Israel. Ndiye aliyezaa watoto 12 wa kiume na binti mmoja Dina. Hawa 12 ndio kabila 12 za Israel. Kesho nitaongea habari zake. Mwaka 1875 kabla ya Yesu kuzaliwa ndio mwaka Yakobo amehama kwa ajili ya njaa kuelekea Misri, akiwa na familia ya watu 70 basi. Wakakaa miaka 430, na mwaka 1445 ndipo Musa alipoanza safari ya kutoka Misri. Miaka 40 jangwani, wakaingia Kanani mwaka wa 1405. Kwa nini nakupa tarehe? Nitakupa kila tarehe leo ili uelewe Biblia sio hadithi. Biblia ni halisi, ili kama unakufa ufe mwenyewe. My God. Kwa hiyo tutaiangalia Israeli toka wakati huo mpaka sasa hivi, Israeli inafanya nini? Kalenda ya tatu muhimu sana, ambayo hii ndiyo nitaiongea kesho asubuhi. Kalenda ya Mungu kwa kanisa, prophetic plan for the church. Kanisa nalo linayo kalenda, linayo kalenda linapopita. Tutaviangalia vipindi 6 vya kanisa kesho, vyote, kuanzia cha kwanza kilichoishia mwaka wa 100, kikaja cha pili kikaishia mwaka wa 313, kikaja cha 4 kikaishia mwaka wa 476, kikaja cha tano, cha 4 kile kilikuwa cha tatu kikaishia mwaka 1453, kikaja cha tano cha matengenezo ya Martin Luther mwaka 1453 hadi mwaka 1648. Ndipo likaingia kanisa la leo lenye vipindi viwili. Kwanza kipindi cha umishonari kinachoishia 1900, kuanzia 1901 Upentekoste ukaingia. Sasa ukae sawa sawa. Nataka, unajua Mwakisara, nimeamua kuleta theolojia uwanjani.
Wahuni wamezidi mpaka wanatutukana, anasema eti mmeacha huduma tano. Nasikitika sana, eti mmeacha huduma tano. Unaelewa maana ya huduma tano wewe? Huduma haziko tano kwenye Biblia, ziko nyingi. Unakaa na tano. Ziko tano za uongozi wa kiroho, wa Efeso 4:8 mkwaju 11 mpaka 12. Ni karama tano za uongozi wa kiroho, sio huduma tano. Lakini bado tuna karama za huduma kanisani 7. Warumi 12:6 mpaka 8. Bado tuna karama za nguvu, Wakorintho wa kwanza 12:8 hadi 11. Na bado Wakorintho wa kwanza hiyo hiyo 12:28 kuna nyingine inaitwa governments inayojumlisha huduma mbalimbali mpaka viongozi wa idara. Sana ibuka jamaa ambaye sijui amekosa nini, anaanza huduma tano tu. Wewe umesoma Biblia gani? Na niuzi sana, vitoto mmetoka kuuza nyanya alafu inaanza kusumbua watu. Karibu kesho asubuhi tutaliangalia kanisa, taelewa uko wapi. Mungu akubariki. Punga mkono hii. Nashukuru wasomi wa vyuo vikuu, Mungu awabariki. Nilikuwa naongea na wenzenu University of Dar es Salaam, nikawaambia neno gumu, wakashangaa. Nikawaambia ninyi wasomi msiwe wajinga, mnatumia masaa mengi kufanya uchambuzi na research mpaka mnaelewa virusi vidogo vidogo. Kwa nini msitumie juhudi hiyo hiyo kuchunguza maandiko? Kama mnavyochunguza mpaka vimelea vidogo vidogo, tumieni juhudi hiyo kuchunguza maandiko. Na washukuru wasomi mko hapa, mbarikiwe na Bwana. Karibuni sasa tukile kitabu kwa pamoja. Sasa kwa ajili ya muda wetu, naomba leo tumwangalie Daniel, maana Daniel ndiye anayetupa mpangilio wa falme zote. Kwa hiyo tuziangalie falme ambazo Mungu alisema zitatokea. Daniel ndiye anayehusika kwa sehemu kubwa na mpango wa Mungu wa unabii kwa mataifa, prophetic plan for the Gentiles. Japo sura ya 9 anatoa kalenda pia ya taifa la Israel. Kwa sababu tuko kwenye darasa, yani ni mkutano darasa huu, naomba shika kalamu yako sasa nikupe haraka muhtasari wa kitabu cha Daniel. Asante unayenisikiliza redioni. Kitabu cha Daniel unaweza kukichukua na kugawa sehemu mbili tu. Mbili. Sehemu ya kwanza, sura ya kwanza mpaka ya 6, tunaita ni sura za mapambano kati ya nuru na giza, na kila sura ina pambano lake. Lakini katika kila pambano nuru inashinda, Yesu anashinda. Sema amina. Nikutajie mapambano haya kwa haraka. Katika sura ya kwanza ni pambano kati ya uaminifu kwa Mungu na ibada na chakula kilichotolewa sadaka kwa sanamu. Vijana hawa wanne wako ikulu ya Nebukadneza. Nebukadneza anataka baraza lake la watawala, lakini lazima wasimame mbele yake, wapasi wapite mtihani. Hao watu walikuwa na akili sana, wapasi mtihani. Na ili wafaulu mtihani, hakuamini mtu yeyote aliyeishi akila vyakula anavyojua yeye.
Lazima ale kwanza chakula kinachotolewa na mfalme na kuandaliwa miaka 3, akili ikae sawa sawa. Kwa hiyo wakapewa wale chakula cha mfalme. Bahati mbaya, Nebukadneza alikuwa anaabudu miungu mingi, ni Wakaldayo. Kwa hiyo vyakula kabla ya kuliwa vinatolewa sadaka kwanza kwa miungu, na jambo hilo kwa Mwebrania wa halisi hawezi kuvigusa. Na Danieli na wenzake, nataka uelewe misimamo hiyo ndio inatakiwa iwe misimamo ya watu wa Mungu, kutokuyumba hata kama inakugharimu maisha yako. Usibadilishe upendo wako kwa Mungu. Biblia inaniambia habari ikawafikia kina Daniel, na Daniel alipoelewa ya kwamba vile vyakula vimewekwa wakfu kwa miungu, akatoa msimamo. Ni vijana kati ya miaka 17 mpaka 20, ni vijana wadogo, ni vijana wadogo. Leo tuna watu wazima wamechanganya imani, tuna wachungaji wamechanganya imani, tuna maaskofu wamechanganya imani. Daniel alipolisikia jambo hilo, Biblia inaniambia hivi, akaazimia moyoni mwake kutokujitia unajisi kwa chakula cha mfalme. Sikiliza, ni mtumwa, hana baba kule, hana mama. Maana Nebukadneza alipokuja kuipiga Yuda, mwaka huo anaochukuliwa Danieli na wenzake ni mwaka wa 606 kabla ya Yesu kuzaliwa. Wakabebwa hawa vijana wanne na wengine wengi, hawana mtetezi, lakini bado waliishindania imani, hawakukubali kuiacha wala kumwaibisha Mungu wao. Tuna vijana wangapi leo wametia aibu juu ya Mungu wao? Ni aibu leo. Wasichana wangapi? Wengine wanaimba kwaya, lakini huko nje wana vimada. Wanaimba kwaya huku na taarifa mbaya. Vijana wanaimba kwaya, ukichukua simu yake utakuta taarifa na message za mapenzi. Pepo mchafu, shetani. Kama una mambo hayo, marufuku leo kuimba. Toka kwenye kwaya, kafanya ujinga wako nje. Hakuna sasa kubembeleza Mwakisiara. Ni aibu Mwakisiara. Kanisa likifa mikononi mwetu. Nimewaambia kama wanataka kuua kanisa vijana wasubiri tufe ndio waliue, na hatufi haraka hata mkituombea. Ndio uzuri sasa. Aibu haliwezi kufa mikononi mwetu Mwakisiara kanisa. Hiyo nimekataa. Daniel akaazimia moyoni mwake, akamwita msimamizi wa chakula Ashpenazi, akamwambia, Bwana, sisi kwa sheria ya Mungu wetu, na hii sio agenda wala mjadala, ni taarifa na wewe uishike kama ilivyo. Akamwambia, sisi hatutakula chakula cha mfalme, sasa tupe mtama na maji. Nadhani mko madaktari hapa. Mtu anakula mtama, watu wanajua mtama na maji kwa miaka 3, atakuwa na afya. Lakini wako tayari wafe. Hayo ndiyo mashindano, uaminifu kwa Mungu dhidi ya kula chakula najis, uaminifu kwa Mungu dhidi ya Kupokea rushwa, uaminifu kwa Mungu dhidi ya kufanya magendo, uaminifu kwa Mungu dhidi ya kutokufoji risiti dukani mwako. Lazima aliye na Mungu awe mwaminifu kwa gharama yoyote, kwa gharama yoyote. Neno halitabadilika na Mungu hatabadilika. Yule mtu akaingiwa na shaka, akasema, mnataka kuponza maisha yangu, maana mfalme akijua jambo hili na akawaona mmenyong'onyea, nitakufa mimi. Wakamwambia, usiwe na wasiwasi, fanya jambo moja, tupe jaribio la siku 10 tu, halafu tuangalie hapo. Na hapo ndipo ninapompenda Mungu, kwamba Mungu wetu ni halisi. God is a reality. Ni wa kweli Bwana. Danieli akamwambia, usiwe na wasiwasi, tupe siku 10 utujaribishe. Huyu mtaalamu, huyu ni mtaalamu, walishaji wa wafalme walikuwa wataalamu. Elimu haijaanza leo. Akajua kabisa ya kwamba siku 10 hakuna atakayegundua tatizo, hata kama wana tatizo nitalirekebisha haraka. Siku 10 sana. Wakamwambia miezi 3, siku 10 sana. Akawapa siku 10. Biblia inaniambia zinapoisha siku 10 walisha nawiri, wamenenepa kuliko waliokula chakula cha mfalme. Hizi vitamini hizi wamezitoa wapi? Eti Mungu wetu. Ndio maana nilikwambia yeye Mungu ni niko ambaye niko, anaweza kuwa chochote anachotaka awe. Akafanyika afya ndani ya hawa vijana, akafanyika afya kupitia mtama na maji. Viini vyote vya vyakula vinavyotakiwa vikaingia humo, afya zao zikabadilika. Nataka nikwambie mtu wa Mbeya, unaweza kuishi kwa kumtegemea Mungu. Sema amina. Na Biblia inaniambia mwishoni mwa zile siku, miaka ile 3, hakuonekana kijana mwingine mwenye akili na hekima kama Shadraka, Meshaki na Abednego. Nuru ikashinda, giza likaanguka chini. Lakini shetani hachoki, ndivyo alivyo. Ukishinda kwa jambo hili, anaibuka kwa jambo jingine. Sura ya pili ni shindano jingine kuu. Amen. Ni shindano kati ya uchawi na hekima ya Mungu. Uchawi na hekima ya Mungu vinapambana. Nebukadneza akaota ndoto na Mungu akaiondoa ndoto kwenye akili yake, ikamtesa. Anaamka anateseka Nebukadneza. Na kupa muhtasari wa hizi sura 6 haraka haraka. Anahangaika, anahangaika. Akaita baraza lake. Walikuwa na akili sana. Kwenye lile baraza walichanganya kila aina ya mtu. Walikuwemo wanyafalsafa, walikuwemo wenye busara, walikuwemo wasomi, walikuwemo na wachawi, na wasihiri, na wasoma nyota. Yani wote. Sasa leo tunawahubiri wasoma nyota. Wapo hawapo? Sasa hawa sio wahubiri, hawa ni wanajimu. Waambieni waoche unajimu. Huo ni unajimu bwana. Lakini mpaka mtu wengine mhubiri anakuambia leta kiganja, halafu anakupa kiganja, anakuangalia, anakuambia nyota yako imeibiwa. Si mnasikia? Njoo tukusafishie nyota yako. Mnayasikia hayo? Sasa hayo walikuwa wanafanya kina mzee Shahayahaya Hussein kabla hajafa, kusafishia nyota watu. Huu ni unajimu. Na babu yangu yule mchawi alikuwa anafanya kazi hiyo ya kusafishia watu nyota.
Sisi hatuishi kwa nyota. Nyota maana yake bahati yako. Sisi hatuishi kwa nyota wala bahati, tunaishi kwa mpango wa Mungu, mpango wa Mungu, mpango wa Mungu, sio bahati. Tunaishi kwa mpango wa Mungu, kwa mpango wa Mungu. Na Bwana amesema mawazo ninayowawazia ni mawazo ya mema. Na Bwana anasema katika Rumi 8:28 anasema twajua ya kwamba katika mambo yote, yawe mabaya au mema, Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao ili kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Sema amina. Tuishi kwa bahati nasibu. Sisi sio wacheza upatu au mchezo wa dadu. Wokovu sio desi, sio desi. Nafikiri maisha ya wokovu sawa na desi. Naikumbuka desi iliwadesua wengi, mpaka na watu waliookoka walidesuliwa, na wengine wana majeraha ya desi hapa kwa sababu ya kutokumsikiliza Mungu. Niliwaonya pale kanisani nikawaambia, ninyi mna desi desi, shauri yenu. Kanuni ya pesa, accounts haipo hapa. Hakuna account system hapa. Pesa ina utaratibu wa accounts. Hakuna mtu akae tu kitandani eti ukaweke tu halafu ufanye kazi wala huzalisha halafu zizae. Sitazaaji, yani huo ni wenda wazimu na ni utapeli wa kimataifa. Hiyo haikuhitaji kujazwa roho, ni akili ya kawaida tu. Sasa na hii nayo madesi mengine yameshaingia makanisani, ni desi nyingine. Njoo ubarikiwe, haya toa hela yako, ukitoa utapata mara 100, ukitoa utapata mara 20. Ndugu, hakuna kitu kama hicho, ni uhuni, ni desi nyingine. Hapana. Fanya kazi, nasisitiza fanya kazi, na Mungu anabariki kazi za mikono yako, kazi za mikono yako. Asante unayenisikiliza redio. Akaita wachawi wote na waganga na kila namna, wote wakahudhuria. Danieli hakuwepo, kwa sababu walioitwa waliitwa wenye fani mbalimbali. Yeye hatumii uchawi, yeye hatumii kitu chochote kingine, yeye anatumia jina la Mungu wake. Kwa hiyo hakuitwa yeye, pamoja na kwamba na yeye ni mmoja wa wenye hekima wa Babeli. Wakajaribu wachawi, wakamchezea Nebukadneza, kumbe hapa akili ipo nyingi. Wakafika waganga mbele ya Nebukadneza, wanajikanyaga kanyaga, wanamwambia mzee, tuambie ulichoota, sisi tutakwambia maana yake. Akasema ninyi ni wachawi, ni mabingwa ninyi. Sasa niambieni nimeota nini na maana yake. Wakasema mzee, ili neno gumu, hakuna mfalme wala, wanajaribu kumpa lecture, hakuna mfalme wala liwali aliyetaka jambo hili kwa wachawi. Akasema najua mmepatana kunidanganya, mkiniambia nimeota nini ndipo na tafsiri yake nitaikubali kwamba kweli ni kweli. Mkishindwa wote mnakatwa katwa vipande vipande. Wakaanza miguu kugongana, wakashindwa. Amri ikatoka, wenye hekima wote wauawe. Saa ya kutaka kuuawa lazima na Danieli afuatwe, maana naye ni mmoja wapo, japo akwenda pale. Anaitwa kwenda kuuawa, akasema samahani, na mheshimu mfalme Nebukadneza na akili. Haya sasa ni maelezo, na hafanyi hivi. Mimi sijapewa zamu yangu ya kusimama mbele ya mfalme, wameshindwa hawa, naomba nipewe nafasi, naomba nipewe nafasi. Mjumbe akaenda akasema kuna mmoja anasema hajapewa nafasi. Nani? Danieli. Nebukadneza akasema ni haki, mleteni. Sikiliza bwana, wewe huelewi kwamba wewe ni mtu wa maana sana.
Wewe unayemcha Mungu unatakiwa wewe utoe majibu kijijini kwenu, utoe majibu kwenye familia yako, utoe majibu kwenye ofisi yako. Hata mambo yakiharibika ofisini na wewe upo, waseme ngoja tumsubiri yule aliye na Mungu, hapa tutapata jawabu. Lakini tuna wengi wanasali makanisani, maofisini ndio mwanzo ya migogoro. Huna Mungu, wewe unaibisha Yesu. Mungu akunyang'anye hiyo kazi kama hutaki kubadilika. Haleluya. Amina church. Danieli akaitwa. Alipoitwa akasema, Bwana, naomba siku tu za maombi nikamuulize Bwana, nitakupa tafsiri yake. Nataka uelewe silaha ya watu wa Mungu ni magoti. Hakuna kisichowezekana magotini. Lakini cha ajabu tuna Wakristo hawajui kuomba. Wanarudia mafundisho ya Yesu. Unajua kibiblia ile sio sala ya Bwana. Pale Yesu haombi, anafundisha jinsi ya kuomba. Ili ukitaka ujue mahali alipoomba ni Yohana 17. Yale ndiyo maombi, sala ya Yesu iko pale. Pale hasali Yesu anafundisha jinsi ya kuomba, sio sala. Hiyo sio sala ya Bwana. Imepewa jina na watu waliochoka. Hiyo sio sala. Na hata kama ingekuwa sala yake, basi hakuna mahali ametuagiza tuwe tunarudia. Hebu basi anza kurudia ile sala yake aliyosali sura ya 17 ya Yohana. Alichoomba ni mahitaji mengine tofauti na ya kwako. Yeye akajiweka wakfu mwenyewe, akawaombea wanafunzi na akaliombea kanisa. Sasa ukiendelea kurudia hayo, unaumwa tumbo na wewe unasema najiweka wakfu mwenyewe. Unaomba kitu gani? Sasa para nafundisha, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Wewe unataka kusafiri kwenda, unataka ulinzi kwenye basi lako, alafu badala ya kuomba unaanza Baba yetu aliye mbinguni. Ndugu, Mungu anataka asikie unataka nini kwenye safari yako. Baba yetu aliye mbinguni. Mtu mzima na akili zako, Baba yetu aliye mbinguni. Mnataka kulala, Baba yetu aliye mbinguni. Unaumwa kichomi, Baba yetu aliye mbinguni. Ndio maana mapepo hayawaachi. Anasema Yesu katika Isaya 43:26 anasema unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Eleza mambo yako. 41:21 anasema haya, leteni maneno yenu, leteni hoja zenu, asema mfalme wa Yakobo. Toa hoja. Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Alafu akiona kidogo abadilishe, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba. Sasa neema ya Bwana Yesu na upendo wa Mungu Baba vinakuhusu nini? Na wewe unataka Mungu akupandishe cheo? Sema Mungu, nimechoka kubaki daraja moja, nataka muujiza, cheo kipande. Hapo ndipo naomba. Kuomba ni kuzungumza na Mungu, ni kueleza, eleza, eleza, eleza. Kwa hiyo kuna mazee, kuna watu wanazaliwa mpaka anakufa hajawahi kuomba. Amekazana tu, Baba yetu aliye mbinguni, toka ananyonya Baba yetu, ana miaka 70 Baba yetu, mpaka anafariki, na wanapomzika wanamalizia na Baba yetu. Uchuro si uchuro. Si mupo hapa? Ubadilike leo uje, ndio maana tunakuita tukufundishe. Sema amina. We ukichukia hayo na matatizo. Hii ni Biblia. Sema amina. Danieli akaenda kumtafuta Mungu. Sikiliza nikwambie jambo jingine tunalolifurahia juu ya Mungu wetu. Mungu wa waliookoka, Mungu wa waliokombolewa, Mungu wa Wakristo, moja ya sifa zake ni Mungu anayejibu maombi. Ni Mungu anayejibu maombi. Ni Mungu anayejibu maombi. Hakuna dini nyingine duniani ambayo Mungu wao anajibu maombi. Zichukue dini zote za dunia, haiko dini ambaye Mungu wao anajibu maombi isipokuwa Mungu wa Wakristo. Na kwa nini anajibu maombi? Kwa sababu kaburi lake liko wazi, maana yu hai. Aliyeko kaburini, marehemu na hayati, hawezi kujibu maombi. Hawezi hayati kujibu maombi. Hayati atajibuje? Semeni amina. Akasikia sauti ya Daniel, akashuka, akaileta ile sanamu. Kumbe aliota sanamu yenye ambayo inaeleza mgawanyo wa falme. Nitaiongea kwa muhtasari kabla sijamaliza. Inaeleza falme zote toka mwaka ule mpaka kurudi kwa Yesu. Ile sanamu ni unabii katika picha. Akatoa picha inayoeleza falme na kalenda ya Mungu yote mpaka utawala wa miaka 1000. Akasimama mbele ya mfalme akamwambia mfalme, uishi milele. Sikufunuliwa hili kwa ajili ya akili yangu au ujuzi wangu, lakini ili mfalme apate kujua ya kwamba yuko Mungu anayetawala falme zote za dunia. Semeni amina. Mbeya. Daniel akatoa tafsiri na mfalme Nebukadneza akasimama akasema, watu wote na wamheshimu Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. Tunataka watu leo watakaompa Mungu heshima katika ndoa zao. Tunataka watu leo watakaomletea Mungu heshima katika biashara zao. Tunataka watu leo watakaompa Mungu heshima hata mashuleni. Mashule yamechafuka, vyuo vimechafuka, maajabu yanatendeka. Lazima vyuo visafishwe, na atakayesafisha ni watu wa Mungu. Ninyi mnaosoma vyuoni, mvaeni Yesu, mtengeneze vyuo vikuu vyetu, ufusi kauondoke. Sema amina. Sema amina. Shetani akapigwa ngwara, akashindwa, uchawi ukaanguka, hekima ya Mungu ikashinda. Shetani hakati tamaa. Sura ya 3 ni uaminifu kwa Mungu dhidi ya ibada ya sanamu. Ile tafsiri nzuri aliyotoa Danieli, shetani akaitumia hiyo hiyo. Mfalme Nebukadneza sura ya 3 akaandaa sanamu kubwa ya dhahabu kama ile aliyoota, na akaagiza mfalme dunia nzima iabudu, na ambaye hata iabudu atatupwa kwenye tanuru liwakalo moto. Nisikilize uweze kuelewa. Habari tena ziko sasa hapa, wako watatu. Amina. Danieli hayupo, wako Shadraka, Meshaki na Abednego. Amina. Biblia iko kimya hapa. Danieli alikuwa wapi? Lakini wachimbuzi wa mambo wanasema Danieli wakati walikuzwa sana baada ya ile ndoto akawa waziri mkuu, alikuwa nje kikazi. Hao ni watafiti wachimbuzi. Amina. Sasa Shadraka, Meshaki na Abednego wapo, lakini nataka nikwambie huu ndio wokovu unaotakiwa, ambao husimami juu ya mgongo wa mwingine. Lazima uwe na imani ya kujitegemea. Huko nyuma tunamwona Danieli, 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 lakini leo Danieli hayupo.
Bado Shadraka, Meshaki na Abednego wanasimama kwa miguu yao. Ninakwambia mtu wa Mbeya, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Wokovu wa baba yako sio wako, Ukristo wa mama yako sio wako, Ukristo wa babu yako sio wa kwako, wala Ukristo wa mchungaji wako sio wa kwako. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako. Likachochewa tanuru, likachochewa. Unajua ukiwa kwenye majaribu, mashabiki wa kuchochea ghadhabu ni wengi. Yaani shetani anaweza akainua watu wako wa karibu ili kukupinya, ili kuumize sawa sawa. Maana watu wa ndani hutajisikia, wa karibu na wewe ndio anatumika kuwa silaha ili ikupate sawa sawa, ikupate sawa sawa, ili upoteze mwelekeo, uanze kunungunika na kulaumu watu. Acha kulaumu watu. Bwana akiruhusu pite mahali, iko njia ya kutokea. Usiogope, uko mlango wa kutokea. Sema amina, sema amina, sema amina. Inawezekana uko hapa unapitia pamoja na hilo jaribu, uko mlango wa kutokea. Mkoje wasichana wa leo? Wasichana wa zamani, kuwa kwanza akikuona kijana unamchekea, anakunja uso, wala hutamtazama mara mbili. Lakini visichana vya leo kikitazama tu kidogo tayari kimeshaanza kusaga chini na kung'ata meno. Mkoje ninyi? Mna mashetani gani? Nye wasichana mna mapepo gani? Hapana, aibu hiyo iondoke kwa wanaoitwa ni watu wa Mungu. Semeni amina. Unaelewa kilichotokea? Nebukadneza akadhani hawa vijana hawajaelewa lugha. Akasema waiteni niwaeleze vizuri. Huenda kwa kuwa ni Waebrania hawajaelewa lugha vizuri. Ndugu, tunaelewa, lakini tuna msimamo na Mungu wetu. Hata ukitutukana huwa tumeelewa umetutukana. Tunapocheka ni kwa ajili ya msimamo wa Mungu wetu. Hatuwezi kurudisha tusi wala ngumi, tunamuelewa Mungu wetu. Sema amina. Sema amina. Wakafika kwa Nebukadneza, akaanza kujieleza Nebukadneza. Yaani ukisoma pale anasema, enyi Shadrach, Meshach na Abednego, hivi ni kweli hamjatii amri yangu? Akasema basi, hebu nisikilizeni. Yaani anatoa lecture Nebukadneza. Anasema sasa mtakaposikia parapanda na zomari na zeze zinalia, hebu angukeni. Yaani anaongea kwa huruma, maana anawapenda. Anasema hebu angukeni tu, yani angukeni ishe. Yani nataka nikwambie, dhambi ni dhambi, hata ije kwa kubembeleza, piga teke, dhambi ni dhambi. Hawa vijana wako jasiri, wakamwambia hatuna haja ya kukujibu katika jambo hili, maana yake majibu nayo mwenyewe. Hatuna haja, hatuhitaji mjadala. Wakamwambia hivi, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa. Yani hiyo ni asili yake, yani kuokoa anaweza, lakini wakati mwingine anaweza akaruhusu tupite kwenye magumu. Akasema na asipotuokoa, pamoja na hilo hajabadilika kwamba sio Mungu, hatutaabudu sanamu yako. Akakasirika Nebukadneza Mkaldayo, ndugu yake Saddam Hussein huyu. Nilisoma biography ya Saddam Hussein, alikuwa wa ukoo wa Nebukadneza. Chochea mara saba tanuru. Sasa tanuru wengi hawajui tanuru. Tunajua tanuru. Tanuru Sasa wengine tunaona tukichoma matofali tunasema tanuru. Sio yale yalikuwa yanajengewa matofali vile vile, linakuwa pango kama hili hema hapa, hapo chini kuni nzito, yani likianza kuwaka huwezi kulikaribia. Akasema chochea mara saba, washabiki wakachochea. Lilipokuwa likiwaka, askari wakaambiwa ni amri, beba moja tupa. Nisikilize imani inavyochekechwa. Mungu ni mkuu. Nataka ndugu zangu tumwelewe Mungu. Mungu ni wa ajabu sana. Umenisikia? Wakabeba yule wa kwanza, moja, mbili, akaingia kwenye tanuru. Hakuna kitu kinachoonekana, wala Meshaki na Abednego hawaoni kitu, ni tanuru tupu. Umenisikia? Ni kazi kwao, wako tayari kuingia au la. Maana ile ya kwanza kama angeonekana mtu tayari mle ndani anaokoa, wote wangesema ngoja twende. Hakuna kitu. Na ndivyo ilivyo unapopita kwenye majaribu, yani unakuta kama milango imefungwa, kama huoni njia, kama huoni pa kupita. Nataka nikwambie bado uko pembeni, endelea. Utakapofika katikati ya tanuru utaonana na mtu wa nne. Acha kukimbilia pembeni huku, acha mwanzoni mwa tanuru, wewe endelea mpaka katikati. Amina, sema amen. Wakakamata mwingine pe, askari kila kundi linalotupa mmoja wao wanakufa kwa ajili ya joto. Wakakamata watatu pe, anapokuja kutua dish, Nebukadneza anataka kurelax kwamba nimemaliza kazi. Akaangalia kwenye tanuru, akaconfuse. Unajua Mungu akifanya mambo, maadui zake huwa wanachanganyikiwa, akili zinawaruka. Nebukadneza akarukwa na akili kabisa. Maana soma maandiko, anawauliza wakuu wake, hivi tulitupa watu wangapi? Ala, wewe hukujua na uliamuru watupwe. Anafanya kuwauliza hivi, tulitupa watu wangapi tanuruni? Nataka nikuambie, Biblia inaniambia wasiokutaka watakutafuta, wasiokutaka watakutafuta, wasiokutaka watakutafuta. Mpaka adui zako watanyoshwa, watakuletea chakula na kuku na nyama. Wewe kaa kwa Yesu, utaona Simba wa Yuda atakapofika mahali sasa ajitukuze kupitia mapito yako. Adui zako watakuja kukuhudumia, adui zako watakuhudumia. Sema amina. Ash. Wakamwambia mfalme, tulitupa watatu. Wakanyamaza, maana wanaona tusiingilie maelezo tusikosee. Mwenyewe akaanza, kwa sababu alikuwa anaabudu miungu mingi, hana lugha ya umoja, ana lugha ya wingi, ni polytheistic. Akasema naona watu wanne, lakini yule wa nne ni kama mwana wa miungu. Kwa singularity ni kama mwana wa Mungu. Yeye hana lugha ya monotheism, ana polytheism, ana lugha ya miungu mingi, kwa sababu miungu ya kwao ilikuwa haizaagi. Kumbe Nebukadneza alimuona Yesu tanuruni. Nataka nikuambie, amina, ukisimama naye tena, Yesu mwenyewe alisema wakutanikapo wawili au watatu, mimi nitakuwa katikati yao. Nataka nikuhakikishie, Yesu yuko pamoja na wale wamchao, yuko pamoja na wale wamtafutao. Kanisa la leo, ninakutia changamoto, kumbuka hauko peke yako, hauko peke yako. Yesu yuko pamoja na wewe. Na hata alipokuwa anapaa, kabla ya kupaa, katika Injili ya Yohana alifundisha akasema, mkiniamini mimi na Baba tutakuja ndani yenu na tutakaa ndani yako. Nisikilize, siku moja Nilienda kumsalimia baba yangu mdogo kule Zanzibar, mkwe wake Kaganga. Sasa tulikuwa na ujenzi na kule wanatumia miti ya baharini, mikoko, hakuna miti nzuri. Tukavuka bahari, ndugu zangu, nikuonyeshe jinsi ambavyo hata tukisafiri tuna Yesu. Tukavuka bahari, mkondo wa bahari, lakini ulikuwa umekupwa. Naelewa kupwa eh? Maji yamehama. Sasa tumefika ng'ambo, yani tulifika mahali huyu nahodha wa mtumbwi, tuko kwenye mtumbwi, akasema kaeni hapa nifate mkungu wa ndizi ukatusaidia kula kule. Akatuweka kwenye udongo, bahari imeondoka, ikiondoka si uko chini pale, basi tukakaa pale. Akaenda bwana kama hapa na stendi, akawa amekosea upepo wa bahari kurudi, maana huwa wanasoma upepo, wamekosea, bahari kaanza kurudi. Siku ile ilikuwa kidumbwedumbwe, maana sisi Wasukuma kwetu hakuna hata mfereji hivi, ni kukavu tumetoka. Hata yale maji ya kuogelea siyajui kwa kweli, na baba naye haelewi. Sasa na mtumbwi hatujawahi kupiga makasia hata siku hii ya kuzaliwa. Ndugu zangu, nawaambia ushuhuda wa kweli jinsi Yesu alivyo mzuri. Sasa yule bwana alipogundua ya kwamba bahari imeanza kurudi, akaanza mbio. Maji huwezi kuyazidi mbio yakianza kurudi, kufumba na kufumbua, yakafika hapa, ikabidi arudi. Akaanza kutuambia sasa, leteni mtumbwi. Leteni mtumbwi. La! Nikamwona mzee ananiangalia, macho yametoka. Nikasema leo ni kivumbi, lakini mimi sikiliza, ukiwa na Yesu, ndugu zangu, ukiwa na Yesu popote, hata kama ni mahali pa hatari ni salama, hata pawe panatisha, ukiwa na Yesu ni salama. Mimi sikushtuka, nikasikia usalama. Sasa kwenye mambo makubwa bwana, huwezi kuanza mtoto, unampa mkubwa kwanza. Kwa nikamwambia mzee, wewe umekula chumvi nyingi, hebu chukua mwiko, si linaitwa ni mwiko, hebu piga makasia tujaribu. Anatetemeka. Akajaribu bwana, alipofanya hivi pyo, mtumbi ukafanya hivi. Tukajikuta tumefanyika tiara, tunazunguka. Na bahati mbaya sasa, unajua baharini kuna mito, pembeni kulikuwa na mto umeshafurika, unakwenda kwa kasi na mto unatuvuta. Nikamwambia mzee, jaribu tena. Akajaribu, ukafanya hivi, ukaanza kuchota maji. Sasa yule bwana anasema leta mto, leta mtumbwi. Haelewi mwenzake wanatoka bara. Ndugu zangu, kama si Yesu, ilikuwa mwaka 79, ilikuwa nife baharini. Nikamwambia sasa nisubiri mimi, chukua mwiko. Akachukua mwiko na mimi nikachukua mwiko. Nikamwambia sasa nikisema Yesu tunapiga. Nikitaja Yesu tunapiga. Nilikwambia juzi hatutungagi shuhuda, kutunga shuhuda ni dhambi. Kwa jina la Yesu tukapiga. Yeye anapiga huku na mimi napiga huku. Ikasogea kidogo, ikaja tumaini. Haya, kwa jina la Yesu. Oh, naye akaona kumbe ndio njia, naye akaanza kunifuata kwa jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu aliniokoa kufia bahari ya Hindi. Tukaanza po inakwenda kwa jina la Yesu po, tukaongeza spidi za kusema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yaani hatuelewi tulivukaje. Tulipofika kule mwisho ndio tukaanza kutetemeka tena. Unajua mtu ni mtu tu. Kufika kule mwisho tena ndio tukaona hivi tulikuwa tunakufa kweli. Kwani leo ukinipa mtumbwi itauendesha? Siendeshi hata robo sentimita. Ndugu zangu, Mungu tuliye naye ni Mungu wa kweli. Ni Mungu anayeona, anayesikia, anayejibu, anayejali maisha yetu. Semeni amina. Amen. Na kabaridi kameanza, na niko mwanzoni mwanzoni tu. Mbarikiwe na Bwana. Amina.
Amina. Danieli akashinda, Shadraka, Meshaki na Abednego wakashinda, na Biblia inasema Nebukadneza akawapandisha vyeo. Yani watu wanahangaika vyeo. Hebu wewe mtegemee Mungu, kitapanda. Huhitaji wewe kwenda kituo sijui cha maombezi ukapewe udongo. Wewe simama na Yesu sawa sawa, vyeo vitapanda. Umenisikia? Barikiwe. Amina. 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 Nebukadneza akafa. Alipokufa, mwanae Nabonidus akachukua utawala. Nabonidus hatajwi sana, lakini nataka nikuweke vizuri. Alipozeeka Nabonidus, mwanae Belshaza, mjukuu wa Nebukadneza. Kwa hiyo sura ya 4 anayetajwa Belshaza ni mjukuu. Alikuwa co-king. Baba yake amezeeka naye akaanza kutawala akimsaidia baba yake. Akasahau Mungu wa Waebrania ni Mungu wa namna gani. Mashindano mengine. Amen. Kati ya kiburi cha mwanadamu na uweza wa Bwana. Kiburi cha mwanadamu na uweza wa Bwana. Nataka nikuonye mwenye kiburi, utakufa kabla ya wakati wako. Belshaza akafanya jambo baya. Akachukua vyombo vyote vya nyumbani mwa Bwana akavinywea pombe. Ilikuwa kashifa. Wakati anafanya ile sherehe anavinywea pombe, Mungu akatazama ile sherehe mbinguni, akakasirika, akatokea ndani katikati ya sherehe, kiganja kikaanza kuandika ukutani, mene mene tekeri na peresi. Mungu ameuhesabu ufalme wako na umeonekana umepungua, na wamepewa Wamedi na Waajemi. Belshaza, Biblia inasema kiuno na magoti vikagongana, vikalegea, vikagongana. Hiyo ni sura ya ngapi? Ya 5, sio ya 4, ni ya 5 tafadhali. Ya 4 ina jambo moja la mwisho, ngoja nilitaje hilo, samahani sana, nikurudishe nyuma kidogo. La 4 ndiyo adhabu ya Nebukadneza, kiburi chake. Viburi viko viwili cha Belshaza, nikurudishe nyuma kidogo, sura ya 4. Nebukadneza anajivuna juu ya fahari yake, anasema angalieni utukufu wangu ni huu. Bwana akamtokea tena akampa ndoto ya kutisha ya mti mrefu ukakatwa ukafungwa pingu. Akaamka usingizini, akashindwa kutafsiri ndoto ile. Wachawi wakaja wakashindwa. Kiburi cha Nebukadneza. Nimwache kwanza Belshaza, nitamalizia sasa hivi. Nini kilitokea wakati huu anapofanya hicho kiburi? Ikabidi amwite tena Danieli. Danieli akaja kutafsiri tena. Alianza na neno hii, ndoto hii iwapate wa kuchukia. Akaambiwa ule mti mkubwa ni wewe. Ametumwa mlinzi na kuukata huo mti, utahamishwa porini, utakula majani kama ng'ombe. Ndugu zangu, naomba unisikilize. Mungu akikuadhibu hakuna wa kukuokoa. Mungu, nisikilize, mko wataalamu ma veterinary officer hapa. Ng'ombe ana tumbo kama la binadamu? Hapana. Ng'ombe ana matumbo mawili, tumbo la kuhifadhia ili baadaye acheue, akishacheua ndio inaenda kwenye tumbo la digestion. Sasa huwezi binadamu kula nyasi ukaishi. Mungu alimbadilisha akawa ng'ombe, akala majani. Wataalamu wanasema manyoya yake yalikuwa yanatisha na makucha kama ya tai. Na Mungu Alimwadhibu, hakuruhusu kiumbe chochote kimdhuru. Kwa hiyo wanyama walikuwa wanamwogopa, hakuna mnyama alidiriki kumsogelea Nebukadneza ili akinywee kikombe chote cha Mungu. Mungu akikuadhibu hakuna wa kukuokoa. Kaa vizuri na Mungu usipate matatizo. Sema amina. Sema amina. Lakini Mungu ni mwaminifu. Katika jambo ambalo namshangaa Mungu, ilipoisha miaka 7, Nebukadneza, jamani, usishangae ukimkuta Nebukadneza mbinguni. Ukisoma mistari ya mwisho ya sura ya 4, anasema hivi: mimi Nebukadneza namuhimidi Mungu wa mbinguni, maana atakaye kumdhiri humdhiri, atakaye kumwinua humwinua. Amesema maneno Nebukadneza ya mtu aliyemjua Bwana. Mwisho wa Nebukadneza ulikuwa mzuri katika maisha yake yote. Hajawahi kusema mimi Nebukadneza. Alikuwa anasema watu wote wamwangalie Mungu wa Danieli, watu wote wamwangalie Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, watu wote ni Mungu wa Danieli, ni Mungu wa Shadraka. Lakini hapa anasema mimi Nebukadneza, mimi Nebukadneza namuhimidi Mungu wa mbinguni. Sema amina. Kuna somo hapa zuri ninalotaka kulimaliza. Ni afadhali kuanza vibaya ukamaliza vizuri kuliko kuanza vizuri ukamaliza vibaya, au kuanza vibaya na kumaliza vibaya. Ni vizuri sana kuanza vizuri na kumaliza vizuri. Tuna Wakristo wengi walianza vizuri, leo wamechanganya mambo. Tuna hata na watumishi walianza vizuri, leo mambo yameharibika. Alikuwa mwaminifu na msimamo kwa Mungu, lakini leo ametupa msimamo huo. Leo ameacha. Alikuwa mwimbaji, leo uimbaji ameuacha. Alikuwa mwombaji, anakesha, lakini leo hakeshi tena. Alikuwa mtoaji akimtumikia Mungu, lakini leo sio mtoaji tena. Alikuwa mwaminifu kila Jumapili, kila siku ya ibada, lakini leo anajikongoja hatakuja ibadani. Nyumbani kwake kulikuwa na ibada kila siku wanaomba, leo ibada imekwisha. Watoto wanalala vyao, mke analala vyake na baba analala vyake. Walikuwa wanaamka alfajiri kumuomba Bwana, leo wanaamka kama kuku, wanaendelea na safari. Ndio Wakristo wa leo wengi walivyo, walianza vizuri, wako pabaya. Wengi wameanza na ndoa nzuri, watu wakala ubwabwa wakashangilia, lakini leo hata vitanda wameachana. Mama analala na watoto wa kike, baba analala na watoto wa kiume, hawawezi kuwasiliana. Mama akitaka kuongea anaandika kikaratasi, anaweka mezani, baba anasoma naye anaandika, maana wakikutana ni vita. Ndoa nyingi za Wakristo zimebomoka, ndoa nyingi za Wakristo zimekufa, ndoa nyingi zimekufa. Tena kibaya, tena wengine ni wahudumu makanisani, wengine ni wazee wa makanisa, wengine ni mashemasi, wengine ni waimbaji, lakini nyumbani kunafuka moto, nyumbani kunanuka. Nakwambia leo, tengeneza kwanza mambo ya roho yako, tengeneza maisha yako, tengeneza maisha yako. Tazama, yuaja na mawingu, yuaja Yesu, yuaja Mwokozi. Tengeneza. Nataka niseme wokovu wa mdomoni sio wokovu. Leo wokovu umekuwa kama fasheni, kila dhehebu kata shauri, kila dhehebu kata shauri, wanakatakata shauri, sijui shauri la nini. Wakitoka huko Tabia ni zile zile. Wokovu sio kuongozwa sala ya toba, ni zaidi ya toba. Wokovu ni badiliko la ndani linalodhihirishwa na badiliko la tabia na mwenendo wa mtu, maisha ya kila siku. Ukiokoka kikweli, ndoa yako itabadilika. Ukiokoka kikweli, maneno yako yatabadilika. Ukiokoka kikweli, dhamira yako, hisia zako zitabadilika. Tuna waokovu leo wamejaa hasira kama yule chatu fira, yule nyoka mweusi. Tena yumo kanisani na watu wanasema usimguse yule, ukimgusa pataharibika hapa. Yaani ni mkali, hagusagwi.
Wale wanaosikia kwenye redio, kanisa liko karibu na Mahakama Kuu Forest, na kanisa linaitwa Tanzania Assemblies of God Forest. Karibu kuanzia kesho. Kesho tutakuwa na ibada kuanzia asubuhi saa 1, tutakuwa ibada inaanza na kuendelea na vipindi vyote. Mungu akubariki, twende na amani ya Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naitwa Mchungaji Tobias Tambikeni. Ninatokea kanisa la Tanzania Assemblies of God Forest ya kwanza, tunaita Forest ya kwanza, lakini ili kanisa liko eneo la Forest ya zamani karibu na Mahakama Kuu. Hapo chini utalikuta kanisa limeandikwa Tanzania Assemblies of God Forest ya kwanza. Na tumekuwa na mkutano mkubwa sana wa baraka. Mkutano huu ambao tumeanza nao tarehe 8 ilikuwa ni siku ya Jumapili, na tutamalizia kesho tarehe 15. Mimi niseme tu kwa sababu kubwa tulioandaa mkutano ni kwa sababu jambo la kwanza kabisa tulihitaji kuona Bwana anajitwalia roho za watu wamrudie. Lakini pia kilio chetu kilikuwa ni kwa ajili ya matengenezo ya kanisa. Tulikuwa na mhubiri mkubwa wa kimataifa Mchungaji Moses Magembe kutoka Dar es Salaam kuja na kwaya yake watu karibu wasiopungua 30. Lakini nachotaka kusema tu kwamba mambo makubwa yametendeka katika mkutano huu. Watu wamemrudia Mungu, viwete, vipofu wameweza kufunguliwa, mabubu wamesema, na hakika tumeona watu wakitoka katika vifungo mbalimbali. Nachotaka kukuambia wewe unanisikiza katika redio ya Ushindi, popote unasikia sauti, kesho ni siku ya fainali. Tutakuwa na ibada asubuhi, tunaanza kesho tarehe 15 Jumapili asubuhi tutakuwa na ibada ambayo tutaanza nayo saa 1, na ibada hiyo itakuwa ikiendelea. Lakini kikubwa kabisa tutakachokuwa nacho kesho ni umwagiko mkubwa sana wa Roho Mtakatifu. Yale ambayo yalitendeka wakati ule kanisa linakwenda kufunguliwa pale Igale ndio atakayotendeka kesho. Kwa hiyo nataka nikushauri wewe unanisikiliza uliye mbali, kesho usikose hapo kanisa la Tanzania Assemblies of God. Wale mnaitoka Mbalizi kituo, unaweza ukashuka, unashuka pale Kadege, alafu unasogea Mahakama Kuu hapo chini. Lakini unaitokea sehemu za Mwanjelwa, unaweza ukashuka hapo magorofani, alafu ukauliza Mahakama Kuu, utakuwa umeshuka. Na wai mapema, kwa sababu tutakuwa na ibada yenye nguvu sana. Mtumishi wa Mungu pamoja na timu yake wapo kukuhudumia. Na mimi niseme tu, Mungu wa mbinguni akubariki. Mkutano huo ambao tumeendelea nao sijawahi kuona katika miaka tulionao, na tunategemea kesho umwagiko usio wa kawaida wa nguvu za Mungu utakuwa ukionekana katika kanisa la Tanzania Assemblies of God na viwanja vya Forest ya kwanza. Na